Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tuombe tena. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, umetupa nafasi hii tena ya kusikia neno lako. Asante kwa sababu Mungu unazo nguvu na utakuwa pamoja nasi kuanzia hapo mwanzo, hapa sasa tunavyoanza mpaka tutakapomaliza. Katika jina la Yesu neno lako likabarikiwe. Katika jina la Yesu neno lako likawe baraka kwetu, likawe afya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujue kitu kimoja hapa. Katika ufalme wa Mungu, kusoma Biblia maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kitu ninachotaka kuzungumzia ni nguvu, yani power. Nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema nguvu ya Mungu maana yake ni uwezo wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Nguvu kwa lugha nyingine ni uwezo wa kufanya kazi. Yaani ile uwezo wa Mungu unaotusaidia sisi kufanya vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sisi tuliookoka lazima tuwe na nguvu. Sisi tuliookoka lazima tuwe na upako, lazima tuwe na nguvu ya Mungu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yetu. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura 11, Luka 11 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi katika Luka sura 11 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake visalama. Kwa mtu akiwa na nguvu akajipiga zile silaha zake, akajikoki vizuri, akilinda nyumba yake inakuwa salama. Maanake kama mtu hana nguvu, hata kama ana silaha, nyumba yake haiwezi kuwa salama. Kwa ukiwa na nguvu, nyumba yako inaweza kuwa salama. Nyumba yako maana yake ni vitu vyako. Sasa angalia mstari wa 22 unasema hivi. Hiyo hiyo Luka 11 mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Inasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Unaona hiyo sentence? Yaani kama akitokea mtu mwenye nguvu akivilinda vitu vyake akiwa amevaa silaha vinakuwa salama. Ila akitokea mtu mwenye nguvu kuliko yeye, kitu gani kinatokea? Atanyang'anywa silaha. Kwa hiyo mtu hawezi kunyang'anywa silaha akiwa na nguvu. Kama anatokea mtu ana nguvu kumzidi, utofauti hapa ni nguvu, sio silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shida hapa ni nini? Ni nguvu, sio silaha. Kwa if I have power, alafu na nina silaha, if kama nina nguvu, alafu na nina vitu vyangu, hakuna anaweza kunyang'anya. Unaelewa vizuri? Yaani kama ninazo nguvu na wewe umekuja, mimi nina nguvu kukuzidi, vile vitu nilivyo navyo haviwezi kunyang'anywa. Kwa maana yake Mungu anaweza akakupa vitu na ukawa na vitu kwenye maisha yako. Kama utakosa nguvu ya Mungu, vile vitu unaweza ukavipoteza. Wakija wenye nguvu kukuzidi, watavichukua, watakunyang'anya, watavibeba na kuondoka navyo. Kwa nini? Kwa sababu wamekuzidi nguvu. Kwa tunahitaji nguvu, nguvu ya Mungu, ili vile vitu ambavyo Mungu ametupa visiibiwe, vitu ambavyo Mungu ametupa vibaki salama, watu ambao Mungu ametugea wabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma maandiko hapa sura ya 14, hii Luka sura ya 14 mstari wa 30. Luka 14 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Kwa kumbe mtu anaweza akaanza kufanya vitu lakini nguvu ya kumaliza akawa hana. Kwa ana nguvu ya kuanza, ila nguvu yake ikiwa ni nguvu chache, maana yake hana nguvu ya kumaliza. Ana nguvu ya kufanya vitu katika kuanza, ila hawamalizi. Ndio maana kuna watu wengi ataanza biashara, ataanza huduma, ataanza vitu, ataanza vizuri, vinaanza kwa nguvu kubwa, tena kwa kama nguvu ya Pepsi ile, pressure kubwa, alafu baada ya mwisho amalizi. Kwa nini? Kwa sababu amekosa nguvu. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Unapoanza vitu vyako umalize kwa nguvu za Mungu. Unapofanya vitu vyako vitimie kwa nguvu za Mungu. Kwa kinachosaidia vitu vikamilike kwenye maisha ya mtu ni nguvu. Maana yake uwezo wa nguvu ya Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe tunapata wapi nguvu. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, hapo nimepiga kidogo, nitarudi hapo. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Torati sura ya 10, sura ya 8 mstari Kumbukumbu la Torati. Narudia tena. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kama umefika hapo itakuwa vizuri sana. Mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Unaisikia hii sentensi? Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri ili aifanye imara. Mimi nachotaka usikie, Mungu ndo anayetupa nguvu za utajiri. Mungu ndo anayetupa utajiri, maana yake kufanikiwa, kuongea vizuri, kuongezeka kwenye hilo eneo, aidha ni kiuchumi au kwenye mazingira mengine yoyote. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kuwa matajiri. Tunahitaji nguvu, hatuhitaji mali, hatuhitaji vitu. We need power kuwa matajiri. Utajiri hauji, ndio maana wengine wanaenda kwenye nguvu za waganga, wengine kwenye nguvu za ufrimaso, nguvu za giza, nguvu za shetani ili wapate utajiri. Wengine wanaenda kwenye mizimu ili wapate utajiri. Kwa hiyo wewe unapokuwa na nguvu kutoka kwa Bwana Mungu wako, yeye anasema hivi, na mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, yeye ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Nimekuonyesha kwenye usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuonyesha na kwenye nini? Kwenye utajiri. Hebu tuangalie hii Wakorinto wa kwanza inasemaje, uone na kwenye Wakorinto inasemaje hapo. Alafu nikwambie kitu kizuri. Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema hivi, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Kwa kumbe hata imani yangu inatakiwa iwe katika nguvu. Kwa kumbe imani yangu lazima iwe, yani niamini katika nguvu za Mungu. Maana kama namwamini Mungu lazima niamini katika nguvu zake. Haiwezekani niseme namwamini Mungu alafu niishi kwenye maisha ambayo hatuwezi kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu. Yaani tusipoona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, tuna mashaka na imani ulionayo kwa Mungu wako. Kwa sababu huyo Mungu ndio anayekupa nguvu ya kuwa na utajiri. Mungu anakupa nguvu ya kulinda vitu vyako. Mungu anakupa nguvu ya kushinda majaribu. Mungu anakupa nguvu ya kufanikiwa. Maanake tunapoona vitu vinatokea kwenye maisha yako, tunaamini kuna aina ya nguvu umeipata kutoka kwa Mungu fulani. Kwa hiyo wewe Mungu anapokupa hekima yako, kujengwa kwake, maanake maarifa, namna ya kufanya na vile vitu haviji tu, zile hekima zinakuja kutoka katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake we need the power of God. If we lack power of God, maana yake kuna vitu tunavikosa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma maandiko kwenye kitabu hiko cha Luka, tusome mstari wa 16, Luka 16. Nikusomea maandiko mengi mengi ya nguvu ili ikusaidie. Luka 16 mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 16. Biblia inasemaje? Luka sura ya 16 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Unasikia? Yaani Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana pale, Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Unaelewa? Habari njema ya Mungu hutangazwa, lakini pia kila mtu anaingia katika ufalme wa Mungu hujiingiza kwa nguvu. Umeelewa vizuri? Maana yake ndio hiyo lugha inasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ila ile andiko nimelipenda kwa sababu inasema hivi, habari njema, habari za Mungu zinatangazwa by power. So if you want to announce the good news of God from God, you must show the power of God. Kwa lugha rahisi ni hivi, huwezi kumwambia mtu Yesu anaponya halafu nguvu ya uponyaji haijatokea pale. Huwezi kumwambia mtu Yesu anatajirisha halafu nguvu ya utajirishaji haijaja kwako. Kwa hiyo kuanzia katika hiki kipindi cha neema cha agano tulichokuwa nacho, tunapotangaza habari za Mungu lazima nguvu ya Mungu ionekane. Tunapotangaza habari za Kristo Yesu lazima Kristo nguvu ya kwake ionekane. Lakini sisi tunavyojihusisha na ufalme wa Mungu, tunapojihusisha na mambo ya Mungu, tunajihusisha na nguvu za Mungu. Hatuendi kizembe. Manake kama Mungu anasema katika ufalme wake tunajiingiza kwa nguvu, manake we need the power of God to know him. We need his power to know him. Ndio maana huko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema katika imani yetu sisi, yani imani yangu juu ya Mungu, hekima ya imani mimi imani yangu na ile hekima ninayoipata ndani yangu ijengwe juu ya nguvu za Mungu. Maanake ninaposoma neno nisisome ili mradi tu. Roho Mtakatifu alibadilisha ili andiko liwe neno ndani yangu kwa nguvu za kwake. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, kabla tujasoma kitabu cha Isaya, tusome Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi, nimekusomea maandiko alafu nitakueleza kwa undani.
Sura ya kwanza Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisoma kwenye Luka 16, hebu tusome Luka 16 inasemaje? Biblia inasema hivi katika Luka sura 16 inasema, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Angalia, maana yake kama ushasikia kwenye maandiko anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini mimi kwa nini nimelichagua hili andiko? Kwa sababu linazungumza kitu kimoja, nasema hivi: habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na nguvu, na kila mtu anayejiingiza, yani kila mmoja wa mtu ambaye amemwamini Yesu na ameokoka, amejiingiza katika ufalme wa Mungu, lazima aingie katika nguvu. Kwa unapohubiri, unapofundisha, unaposema neno la Mungu, unapofanya biashara, unapofanya kitu chochote, we must see power of God through it. Tunatakiwa kuona nguvu ya Mungu kupitia hicho. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inakusaidia hivyo vitu kufanya, na nguvu ya Mungu inahusika katika hizi nyakati tulizonazo sisi, kutoka pale alipoanzia Yohana Mbatizaji, yaani kwenye kipindi hiki cha neema, nguvu ya Mungu inahusika. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma maandiko katika kitabu cha Luka 22, hebu tuangalie hii Luka 22 inasemaje? Luka 22 mstari wa 43. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Nilikuwa nataka kuonyesha malaika pia anaweza akakutokea akaja akakutia nguvu. Lakini pia unaweza kusoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hii Luka inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji, toka nabii na Torati mpaka Yohana, lakini huku kuendelea habari njema ya ufalme wa Mungu inatangazwa. Kwa nini? Kwa nguvu. Na watu wanaojihusisha na habari za ufalme wa Mungu, wanaojihusisha na Mungu, wanaojiingiza kwenye masuala ya Yesu Kristo, lazima waingie katika nini? Katika nguvu. Lakini hii Luka inatuonyesha, hii Matendo inatuonyesha hivi, tunapokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sasa, Isaya 61. Soma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hata habari njema inahubiriwa, nguvu ya Mungu ikiwa juu yake, yaani mafuta yakiwa juu yake, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uone kitu kimoja cha msingi. Mwanzo kabisa nilikuonyesha silaha ukiwa nazo, kama hauna nguvu ya kutosha, akija mwenye nguvu kukuzidi atakunyang'anya silaha na nyumba yako itakuwa salama, kwa sababu mtu mwenye nyumba akiwa na nguvu na akiwa na silaha atailinda nyumba yake, vitakuwa salama. Kwa hiyo akikosa nguvu ya kumzidi mwenye nguvu atakayekuja, maana yake atapoteza silaha kwa sababu nguvu amezidiwa. Kwa hiyo tatizo sio silaha, issue ni nguvu. Kwa hiyo hivi sisi tunaomwamini Yesu tunatakiwa kuwa na nguvu ili tubaki salama. Lakini ukisoma maandiko vizuri katika Agano la Kale huko nyuma mpaka sasa, ukisoma maandiko utakuta vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta vitu vizuri sana. Unaona bahari ya Shamu imegawanywa na Musa pale kwa nguvu ya Mungu. Moto ukashuka kwa nguvu ya Mungu. Kijiti kikatupwa juu ya maji, chuma kikaelea kwa nguvu ya Mungu. Maana yake hivi miujiza na vitu vyote vilifanyika ni kwa nguvu. Yesu ametembea kwa nguvu, mitume kwa nguvu. Maana yake hivi, unapokuwa na nguvu ya Mungu ama nguvu ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, utafanikiwa kwenye mambo mengi. Sasa nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za uovu, hatuwezi kwenda kikawaida, kwa lazima tuwe na nguvu ili tufanikiwe kwenye yale mazingira, kwa sababu jamii inayotuzunguka na mazingira yanayotuzunguka, wengine wanatumia nguvu ya giza, wengine wanatumia nguvu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe usipokuwa na nguvu, wachawi na nguvu za giza, wao wanaotumia nguvu huko duniani watakuzidi. Na watu wako serious kwenye kutafuta nguvu. Mtu yuko tayari akalale kwenye kaburi. Mtu yuko tayari auue mtoto wake. Mtu yuko tayari atoe sadaka nafsi yake. Mtu yuko tayari afanye kitu chochote ili mradi awe na nguvu afanikiwe. Ili mradi Awe na nguvu afanye mambo yake. Kwa hiyo tunapokuwa tuna power of God, tunapokuwa tuna nguvu ya Mungu, tunapita kwenye mazingira ambayo wengine hawawezi kupita, lakini sisi tunapita pale kwa sababu nguvu ya Mungu inatuwezesha kupita. Kuna mambo tutayafanya yale ambayo wengine hawawezi kuyafanya, sisi tutayafanya kwa sababu nguvu ya Mungu inatusaidia kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo we need the power of God. Sasa hii nguvu ya Mungu tunaipata wapi? Biblia inatuonyesha Roho Mtakatifu akiwa juu yangu, Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Kwa hiyo tunatakiwa kumtaka Roho Mtakatifu tena kwa kumsihi ajae ndani yako, ajaze yale mafuta, ajaze ile nguvu, ajaze ule upako, ili unaposimama kufanya jambo lako, aidha ni biashara au kwenye siasa. Kwa mfano kwenye siasa na uongozi, kwenye mazingira ya uongozi, iwe ni siasa, iwe ni kampuni, iwe ni eneo lolote, unahitaji nguvu, kwa sababu kuna wengine wanatumia kampuni zao kwa nguvu za giza, wengine wanatumia kwa nguvu ya kishetani. Wewe usipokuwa vizuri kwenye nguvu ya Mungu, unayemwamini Yesu, unajiingiza kwa Yesu, usipojiingiza katika nguvu, maana yake utashindwa. Watakapoinuka wao kufanya vita na wewe, watakapoinuka wao kushindana na wewe katika mashindano ya kibiashara, wao watakuwa na nguvu inayowasaidia kwenye biashara zao. Wao watakuwa na nguvu inayowasaidia kwenye ndoa zao. Wao watakuwa na nguvu inayowasaidia kwenye kazi zao. Wewe nguvu yako ni ipi? You must show your power from God. Lazima uionyeshe nguvu yako inayotoka kwa Mungu. Kwa lazima tuwe na nguvu, lazima tuwe na upako. Na maandiko yamesema Roho wa Mungu yu juu yangu. Lakini Roho wa Mungu kwenye Matendo anaonyesha akashuka akawa juu ya kila mtu, sura ya 2, wote wakapata nguvu. Petro alipopata ile nguvu, Roho Mtakatifu kwa nguvu zake akaingia ndani ya Petro, akaanza kuitoa ile lugha mpya. Petro akaanza kunena kwa lugha, akaanza kuongea. Petro anaingia hekaluni anaponya mtu. Petro anafanya miujiza mingi. Petro anatembea kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida, sio yeye na mitume wengine. Wengine wanashangaa wanayeyuka, wanatokea sehemu nyingine, wanaendelea kuhubiri habari njema. Wengine wanapita kwenye mazingira magumu lakini wanapona. Wengine walikaangwa kwenye mapipa ya mafuta, wengine waliteseka, lakini nguvu ya Mungu iliwasaidia kushinda pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unahitaji power of God. Kuna aina za bahari ya Shamu nyingi, unahitaji nguvu ya Mungu kupasua hizo bahari. Kuna machangamoto mengi, unahitaji kushusha moto ili changamoto ziondoke, manabii wa bahari waondoke, waangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikize kwa umakini. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, anaachilia mafuta juu yako. Anapoachilia mafuta juu yako, maanake anaachilia mafuta juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya maisha yako, juu ya kazi yako. Kwa hiyo wewe unapotafuta ile nguvu ya Mungu, ile nguvu ya Mungu inapokuwa kwako, na vitu vya kwako vitakuwa salama. Kwa hiyo faida ya kutafuta nguvu ya Mungu sio tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, sio tu kwa ajili ya kuingia mbinguni. Hiyo ni ishara ama arabuni ya roho yetu kwa ajili ya kutambulika sisi ni watoto wa Kristo, ama sisi ni wafuasi wa Yesu, au sisi ni watoto wa Mungu. Sio hivyo tu, inakusaidia hata kama wale wengine hawajamwamini Mungu, as long as the power of God is upon you, as long as anointing is upon you, as long as the oil from the Holy Spirit is upon you, wale watu wanakuwa wako safe. Kwa mimi nitakapokuwa na upako na nguvu ya Mungu, itaenda mpaka kwenye familia yangu, itaenda mpaka kwa ndugu zangu, itaenda mpaka kwa watu wa kwetu, watakuwa wanalindwa na watakuwa salama kwa ile nguvu inayonizingira mimi. Ndio maana Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Maana ile nguvu ilikuwa kwa Yoshua iliweza kusimamisha jua, ikalinda familia yake, wakazuiliwa maadui wasiguse familia yake. Ile nguvu iliyokuwa kwa Musa ikasaidia wana wa Israeli kutoka Misri na kufika kwenye nchi ya ahadi. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Elia ikasaidia kuua wale manabii wa Baali na watu walioamini kumwamini Mungu, walioamua kumwamini Mungu wakabaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu iliyokuwa juu ya Isaya akatabiri mpaka ujio wa Yesu. Nguvu iliyokuwa juu ya Paulo akahubiri Injili. Nyoka alipozunguka kwenye mkono wake akamchukua akamtokosa kwenye moto. Maanake katika mazingira ya hatari na katika mazingira mazuri na katika mazingira yenye ubora, upako na Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako na mafuta yake anapoyamimina juu yako, maanake yale mafuta yanashuka mpaka kwenye vitu vyako, kwa sababu mafuta yakishuka kwenye kichwa yatashuka kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake yale mafuta Mungu akikupaka kwenye ulimwengu wa roho, yani Mungu akiachilia nguvu kupitia Roho yake Mtakatifu kwenye maisha yako kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, maanake yatafika mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo yale mafuta, watoto wako watatembelea hayo mafuta, familia yako itatembelea hayo mafuta, watatembelea hiyo nguvu ambayo Mungu ameiweka kwako, na wao watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kama atakuwa ameweka ndani yako hekima, kama atakuwa ameweka ndani yako kipawa, kama atakuwa ameweka ndani yako vitu vya kufanya, Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuvuka. Lakini nguvu inakusaidia uwe imara kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii nguvu ya Roho wa Mungu ikiwa ndani yako inakufanya uwe imara huko ndani kiroho, kwa sababu ile nguvu itakusaidia kufunga, nguvu itakusaidia kuomba, nguvu itakusaidia kuhubiri, nguvu itakusaidia kufanya kazi, na nguvu ya Mungu itautunza mwili wako usikae katika hali ya kufa, kwa sababu ni upako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini maandiko yanasemaje kwenye Warumi 8 ukianzia mstari wa 9 mpaka 14, anasema ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake ikiwa mafuta ya Roho Mtakatifu yatakuwa juu yako, yatahuisha na vitu vyako vilivyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yakiwa juu yako, uzima utaingia kwenye maisha yako. Nguvu ikiwa kwenye maisha yako, uzima utaingia kwenye maisha yako. Vitu vitakuwa salama, vitakuwa hai katika maisha yako. Na hali ya mwili, hali ya vitu katika ulimwengu wa mwili kwenye maisha yako vitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nguvu ya Mungu itakusaidia kutembea kifua mbele, itakusaidia kutembea bila uoga, itakusaidia kutembea bila mashaka, kwa sababu tunaishi kwenye dunia na tunaishi kwenye nyakati ambazo nguvu ya Mungu pekee inatusaidia kusimama na kufanikiwa kwenye mazingira yote. Kwa sababu kuna maeneo utafika kuna nguvu ya giza, na kama hauna nguvu, ndio yale maandiko kwenye Luka 11:22 na 21, mstari 21 na 22 inaonyesha wazi, kama hauna nguvu atakuzidi. Ndio unakuta mtu ameokoka na bado wachawi wanamkaba, hana nguvu. Mtu ameokoka na biashara yake inarogwa na inakufa kwa sababu hana nguvu. Mtu ameokoka na mambo yake vinavurugwa vitu vyake kwa sababu hana nguvu. Lakini siku utakapoipata nguvu ya Mungu, mambo yako na vitu vyako vitakuwa sawa. Na Mungu akubariki. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, upako uingie ndani yako. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Ninakutamkia Roho wa Mungu akupe nguvu na upate nguvu ya Mungu ili ukawe vizuri kwenye maisha yako. Kumbuka Roho Mtakatifu anatakiwa akae kwenye moyo wako, akae ndani yako ili amimine yale mafuta juu ya kila kitu kwenye maisha yako. Na Mungu akubariki.